Pwani ya Afrika Mashariki tunafahamishwa kwamba maeneo hayo hususan nchi ya Tanzania inatazamiwa kukumbwa na kimbunga Hidaya ambacho kitasababisha mvua kubwa. Mapema wiki hii, mamlaka ya hali ya hewa nchini Tanzania TMA ilitangaza kuwepo kwa mgandamizo mdogo wa hewa ambao ulitarajia kutawala na kusababisha mvua kubwa na upepo mkali katika mikoa mitano nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na Mtwara, Dar es Salaam, Lindi, maeneo ya Tanga, Morogoro, visiwa vya Pemba na Unguja pamoja na maeneo jirani. Kimbunga Hidaya kilianza kujitengeneza siku ya Jumamosi kusini mwa bahari ya Hindi kuelekea mashariki mwa Tanzania na kaskazini mashariki mwa visiwa vya Komoro. Kwa mujibu wa TMA, kufikia sasa mienendo ya mifumo ya hali ya hewa baharini bado inaonyesha uwezekano mkubwa wa kimbunga Hidaya kuendelea kusogea karibu na pwani ya Tanzania na kuendelea kuwepo hadi Jumatatu Mei 6 mwaka huu wa 2024. Kulingana na mamlaka hiyo, kimbunga hicho kinaendelea kuimarika na kwamba hadi kufikia usiku wa kuamkia Ijumaa kasi yake ilikuwa imeimarika na kufikia kilomita 110 kwa saa. Taarifa ya mamlaka hiyo aidha ilisema kwamba kimbunga hicho kitaendelea kuimarika na kuwa kikubwa zaidi katika saa 24 zijazo. Wakati hayo yakichomoza, serikali ya Tanzania imewashauri wananchi kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri wa hali ya hewa ili kupata ushauri na mwongozo wa wataalam katika sekta husika kwa lengo la kujikinga na athari zinazoweza kuibuka. TMA imesema kwamba ongezeko la mvua na upepo mkali utakaoambatana na mawimbi makubwa baharini vinatarajiwa kusambaa katika maeneo mengi ya ukanda wa pwani kuelekea siku ya Jumamosi tarehe 4 hadi tarehe 6 mwezi Mei mwaka huu. Kutokana na hilo, TMA imetoa tahadhari kwa wananchi katika maeneo husika na wote wanaojihusisha na shughuli mbalimbali baharini. Vilevile, mamlaka hiyo imewataka Watanzania kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri wa hali ya hewa. Kwingineko katika ukanda wa Afrika Mashariki, serikali ya Kenya hapo jana Alhamisi ilionya kwamba eneo la pwani huenda likakumbwa na kimbunga Hidaya ndani ya siku chache zijazo kutokana na mvua kubwa inayoshuhudiwa kwa sasa kote nchini Kenya. Onyo hilo lilitolewa baada ya kikao maalum cha baraza la mawaziri kilichofanyika Alhamisi kujadili hatua za ziada za kukabiliana na athari mbaya zinazoendelea za mafuriko, maporomoko ya udongo na maporomoko ya ardhi. Baraza la mawaziri lilifahamishwa kuhusu utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa miezi mitatu ijayo, ambao ulionyesha kuwa mvua za wastani hadi juu ya wastani zitaendelea kunyesha katika maeneo yote nchini Kenya. Kulingana na shirika la hali ya hewa ulimwenguni, kimbunga cha kitropiki ni dhoruba inayozunguka kwa kasi ambayo huanza juu ya bahari ya kitropiki. Kimbunga cha kitropiki katika bahari ya Hindi kina nguvu zaidi kuliko dhoruba ya kitropiki. Ilipewa jina la Hidaya na Mateo French la Reunion, huku mifano ya utabiri ikiifuatilia magharibi kaskazini kati ya Mei 2-4 mwaka huu wa 2024. Kimbunga cha mwisho kuikumba nchi ya Tanzania ilikuwa ni mnamo mwaka 1952, wakati huo koloni la Tanganyika, na kilitua mkoani Lindi katika pwani ya kusini mwa Tanzania. Kimbunga cha mwisho kuikumba Zanzibar kilikuwa mnamo mwaka 1872 na athari zake zilifika mpaka upande wa bara katika eneo la Bagamoyo kaskazini mwa Dar es Salaam. Ikiwa kimbunga Hidaya kitatua kwa kasi, itakuwa ni mara ya kwanza katika historia ya Dar es Salaam kukumbwa na kimbunga. Katika miaka ya hivi karibuni, Tanzania pia ilikuwa ya kupigwa na vimbunga vingine viwili. Mnamo mwaka 2019 kimbunga Kenneth kilitabiriwa kupiga mkoa wa Mtwara, lakini hata hivyo kilibadili mwelekeo na kutua nchi jirani ya Msumbiji. Mnamo mwaka 2021 ilitolewa tabiri ya kimbunga Jobo, lakini hata hivyo kilipunguza makali na hakikusababisha maafa yeyote makubwa. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini.